Ni dhahiri sasa si kwema kati ya nguzo mbili kuu serikalini, afisi ya rais na idara ya mahakama. Siku moja tu baada ya jaji mkuu David Maraga kuteta, Rais Uhuru Kenyatta amepuuza kukutana naye. Mkuu wa sheria nchini Paul Kihara amemtetea Rais Uhuru Kenyatta akisema hatojishughulisha kwa cheche za maneno.
Of particular concern is the fact that these emotive and highly charged public attacks by the Honorable the Chief Justice have now taken a decisively personal slant.
Kihara amesisitiza afisi yake haitomshawishi rais kuwaidhinisha majaji ambao licha ya kupigwa msasa na idara ya mahakama wanazongwa na kesi za kimaadili mahakamani.
His Excellency the President will not abdicate his role as head of state and government to appoint persons with a questionable record to serve the nation in the solemn role of judge.
Hiyo jana jaji mkuu Maraga aliwatetea majaji hao kwamba hawana makosa kama ilivyodaiwa.
Some of the individuals the executive claims to have adverse information against are serving judges. If the executive's allegations are true, these persons should not then be serving as judges. However, no evidence whatsoever has been availed to the JSC, both during the interviewing process and after.
Lakini kulingana na mkuu wa sheria Paul Kihara, usemi wa Maraga umekiuka sheria za mahakama dhidi ya kuzungumzia kesi zinazoendelea mahakamani na kuibua dosari kuhusu nia ya jaji Maraga kumfokea rais kwa kubali majaji hao.
This not only creates a perception that the Honorable the Chief Justice is seeking to influence the outcome of these cases, but also raises questions as to why he, as a justice of the Supreme Court, is expressing extrajudicial opinions on matters that may end up in the Supreme Court for hearing and determination.
Viongozi mbalimbali kwa upande wao wanaomba uwiano kati ya nguzo hizo mbili serikalini kutatua mzozo.
Vita hivi ambavyo tunaviona kati ya yule jaji mkuu na Ikulu na executive nzima si jambo nzuri kwa Wakenya, kwa sababu wale Wakenya ambao wanatafuta haki ndio wanazidi kuathirika kutokana na vita hivi.
Kuna wengi wa Kenya ambao hawana imani yoyote na mahakama, na hiyo amani imezoroteka kwa sababu serikali imekaidi uamuzi wa mahakama. Serikali haitaki kufuata sheria. Serikali inataka mwananchi wa kawaida pekee awe ndiye wa kufuata sheria.
Mkuu wa sheria akisema rais yuko tayari kuzungumzia masuala yanayoikabili idara ya mahakama, lakini sio kuhusu majaji ambao majina yao tayari yametiwa kasoro. Dennis Matara, K24, saa 1.